Bwana tu samahani, naomba tuongee kidogo.
Ah, bwana Menta, nakuja ndugu yangu. Nakuja tuonane. Vipi ndugu yangu?
Shwari tu ndugu yangu.
Najua utakuwa umekuja na kitu bwana Menta.
Kweli kabisa.
Hebu tusikilizie hapo nielekeze. Vipi mwanangu Menta? Noma nini nielekeze?
Ah, wewe acha ndugu yangu.
Noma nini bwana Menta? Nielekeze. Tilitala mwanangu, funguka. Sio kawaida yako kuja maskani asubuhi, afu mimi na shughuli zangu nafanya shughuli zangu za kutafuta riziki, niuze mboga nipate pesa, na shangaa unaniletea ripoti za kusikitika. Nielekeze. Tilitala mwanangu. Noma nini?
Hapana ndugu yangu, sijaja hapa kupotezea muda. Na taarifa hapa nimepokea asubuhi ya moja mbili tatu. Ndugu yetu yule Omari yule. Si unampata?
Ya, namsoma dogo.
Yule bwana kapata majanga. Kagongwa na gari huko mjini. Si umenielewa?
Nakusoma.
Kwani mimi mpaka dakika hii hapa sielewi. Yaani natamani yani kichwa.
Tilitala bwana Menta. Tilitala bwana Menta. Tilitala. Sasa cha kufanya hapa ni ngoja niangalie shughuli zangu, niandae vitu vyangu hapa, nijue baadaye tutafanyaje ili tujue hiyo swala la msiba tunalifight vipi, kwa sababu ndio ishatokea na hapo lazima itatokewa pesa bwana Menta, lazima hela itakiwe. Hamna, hatuwezi kutoa mwili bure bila pesa. Haina noma. Mimi na wanangu nitawavutia uzi, kama kuna chochote kitu kitachotoka tutatoa na wewe utatoa ili mwili utoke ule, kwa sababu unapozidi kuendelea kukaa wale na wenyewe wataendelea kutuchaji pesa nyingi kuliko vitu vingine. Nikiangalia mboga zangu zenyewe bado. Wewe unafikiri tunafanyaje bwana Menta swala hili?
Pesa inahitajika. Wewe jaribu kuongea na washikaji jioni, afu tuangalie tunafanyaje. Sasa hebu nikuache. Odi odi odi.
Karibu.
Ah, asante bwana. Naomba tuongee kidogo mara moja.
Aya, nakuja.
Ah, ni wewe Menta. Za huko.